Iqra FM.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Umesema Mohamed Issa, ndio Mohamed Issa kwanza namfahamu. Ni ndugu yetu katika imani, lakini rafiki yangu, ni mtu tukikutana tunasalimiana, lakini sikustaajabu yeye kutokea kusema hayo aliyoyasema. Nimeletewa leo. Sisi tuko kwenye shughuli za Maulidi ya Mtume kama kawaida yetu hapa mkoani Mwanza katika eneo hili la Mabatini, Maulidi ya kata, na sikuona hata sababu ya kuzungumza hizo tuhuma zake kwangu, kwa sababu Mohamed Issa ana tabia ya kukurupuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mkurupukaji na si mwanazuoni kivile, kwa sababu Mohamed Issa sasa ninasikia ni mchambuzi wa mambo fulani fulani na sijui hata kama anayaweza. Lakini Mohamed Issa mtakumbuka kuna kipindi pia alimshambulia Mheshimiwa Mufti, nikatokea mimi kumuongoza na kumshauri kwa nia njema. Huwa ana tabia akifanya jambo hivi afu analala kwa yule aliyefanya kuonyesha huyu ndugu yangu, kama ulivyosikia ile clip yake nimeiona. Mwisho anasema Mohamed Idi marhum, Mungu amrehemu, alikuwa ndugu yangu wa karibu, alikuwa ananialika. Mimi ninachoshangaa kwa Mohamed Issa, na nataka umma wa Waislamu wa Tanzania uendelee kumshangaa, kwa sababu mimi niliamini pale anaposema qumu qawamina bilqisti, yani ile bilqisti ilitakiwa yeye atoke akemee kile kilichofanywa na yule kijana, kwa sababu aliyefanya inawezekana ni kijana wao na kajitangaza kwamba yeye ni salafi. Sasa hii habari nyingine inatoka wapi? Alitakiwa yeye asimame akemee. Ni mtu gani anaweza kufurahia kifo cha mtu mwenzie? Acha kuwa shekhe. Acha kuwa shekhe. Mtu gani anaweza kutukana mayit? Uislamu umeelekeza asibabu muslim fusuku. Mtu kumtukana Muislamu mwenzie yuko hai ni ufasiki, wa qitaluhu kufuru, kupigana kulumbana ni ukafiri. Sasa katika sura hii ya Mohamed Issa kutokea alafu kumlinda yule kijana na kuonyesha kwamba hili jambo linataka kuionyesha serikali, mimi nataka kwanza afahamu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo kinachowasimamia Waislamu wote bila kuwabagua kwa itikadi zao na kila kitu. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina akida yake, anatakiwa aelewe hivyo, na ninaamini serikali inajua hivyo. Akida ya Ahli Sunna wal Jamaa ni Ash-Shafi'iyya, Ash'ari. Sisi madhhabu yetu ni Shafi'i, akida yetu ni Ash'ari. Sisi ni Ahli Sunna wal Jamaa, tulio wengi ni Qadiri, na tumo Ba'lawi, tumo Naqshbandi, tumo kadhalika, tuko wengi sana. Sasa sisi akida yetu inapochezewa, Shekhe wa BAKWATA akinyamaza kimya anakuwa amekosea. Lakini nimekwambia ni mropokaji na mkurupukaji Mohamed Issa. Mimi sio mjumbe wa Baraza la Ulama. Mimi si mjumbe wa Baraza la Ulama. Na ikiwa atahitaji nimwambie mimi nafasi zangu ni nani kwenye BAKWATA nitamwambia, lakini amesema uongo. Mimi sio mjumbe wa Baraza la Ulama, mimi ni shekhe wa mkoa na nimesimama. Na moja ya kazi ya BAKWATA anatakiwa kujua ni kutunza nidhamu ya dini. Mashekhe, yani Baraza la Mashekhe mkoa linatunza nidhamu ya dini. Leo kwa mmomonyoko huu wa maadili anatokea kijana wa Kiislamu, anajinasibu na Uislamu, anajinasibu na dini, anamtukana maiti, anatukana maiti. Halafu sisi kama mashekhe tukikaa kimya, tafsiri yake tunaunga mkono. Na Mtume amesema wazi, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti wenu. Sasa unasema ameomba radhi. Nani kakataa? Ameomba radhi na tunamshukuru kwa kuomba radhi, lakini sikiliza radhi aliyoiomba. Ukisikiliza alivyoomba radhi, anasema kwamba yeye anaomba radhi, anamuomba mufti na nini, lakini katikati anaingiza neno anasema wao masalafi, wao masalafi. Hiyo ndio akida yao, kufurahia wanapokufa mahurafi, wanapokufa watu wa bid'a. Yani tafsiri yake kama ni uadui, wao ndio maadui zetu sisi. Kama ni kutangaza uadui, sio mimi nilotangaza. Mimi kwanza nimefuata aya ya Mungu. Mungu anasema fa'tadu bimithli ma atada alaikum. Mtu akikufanyia uadui mfanyie kama alivyokufanyia, kwa namna ile ile aliyofanya. Kuna uadui mkubwa kama kufurahia kifo cha mtu. Mimi niseme tu sisi tutulie, na wala mimi sio shekhe wa kuradi radi. Ya mimi nikishasema kitu huwa nimeshakuwa na hakika nilichokisema. Na hapa nitumie nafasi hii wako, mimi nina wasemaji katika mkoa, nao mashehe vijana wanaweza kushughulika na Mohamed Issa. Mimi naendelea kufanya kazi za dini, kusimamia dini, lakini kuwasimamia Waislamu wa Mwanza, kuleta maendeleo. Aje Mwanza aulize. Mimi Mwanza hapa nikiwa shekhe wa mkoa nimeunganisha watu wote kwa madhehebu zote bila ubaguzi. Lakini mtu anayekwenda kinyume na dini ya Kiislamu ilivyoelekeza, huyo lazima nimuelekeze. Mtu anapotokea akatukana Maiti, akamtukana kiongozi, lazima tusimame naye. Kwa hiyo ni watoe tu hofu kwamba Mohamed Issa nimemzoea na ni mtu wa kawaida sana, na niseme tu kwamba wako vijana ambao wanaweza kujibizana naye. Mimi nikishasema hivi huwa nimefunga mjadala, na watu wangu, wasemaji wangu wanaweza wakazungumza naye, lakini katika hili alipaswa atoke barabarani Mohamed Issa, kwa sababu amekiri yeye ni katika salafi, sijui ni nani, atoke aseme alichofanya yule kijana alikosea. Na BAKWATA ni chombo cha wote, na Mwanza watu wanajua namna ninavyosimamia umoja, ninavyosimamia mshikamano, na nimesema wazi wao masalafi katika sura hii, sisi tutaendelea kuamiliana nao kama Watanzania, kama wanadamu, lakini hatuwezi kuamiliana nao katika swala lile la dini. Hatuwezi kuamiliana nao katika sura hiyo, na ama kwenda sijui kwa msajili kumwambia sasa unaona BAKWATA hivi na hivi, atakuwa anakosea, ajiulize kwanza. Alafu Mohamed Issa anajua Kiswahili, baraza analolitetea linahusiana na sunna. Kwa yeye anatakiwa ashughulike na sunna. Je, kuna sunna inaruhusu kumtukana maiti? Kuna sunna inaruhusu kumshambulia mtu aliyekufa? Achia mbali kuwa mwanazuoni, yule awe mtu wa kawaida anaruhusiwa kutukanwa na kushambuliwa, hiyo sunna ipo? Sisi ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tunapaswa kujua hivyo. Kwa hiyo niwaombe Waislamu tuendelee kuwa watulivu, na sisi kama watu wa tarika tumejiwekea utaratibu wa kufanya visomo ndani ya mkoa wetu kwa siku tatu. Tuendelee kusoma, na leo tunafanya tahtimu katika maeneo yetu mbalimbali. Tumuombeshe Muhammad Idi. Sisi tuna uchungu, tumepoteza mwanazuoni wetu, na nataka niseme baadhi ya watu wanaofurahia waendelee kufurahia, lakini wajue kwamba kifo kiko kwa mtu yoyote. Kafa Muhammad Idi na mwingine anaweza akafa, lakini wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumtoa Muhammad Idi akaiacha dunia wazi. Na Mufti amesema wazi kwamba hata Muhammad Idi alikuwa anakuja huku anapewa vitu ndio anakwenda kufanya, na mpaka Mufti kadiriki kusema hata vitabu baadhi viko kwa Muhammad Idi. Kwa hiyo kumbe waliokuwa wanamtuma Muhammad Idi wanampa njia wapo, basi watatengenezwa watu wengine na umekucha tengenezwa. Na kwa wakati mwingine inawezekana watu wengine walikuwa labda wamekaa kimya kwa sababu walikuwa na Muhammad Idi anafanya vizuri, kwa kuwa kaondoka watu wengine watasimama. Kwa ile zile sindano za kuwabana mawahabi, kuwabana hao masalafi, sindano zile zitaendelea. Ninachoweza kuwaomba Watanzania tuendelee kuwa watulivu, na hasa hata kipindi hichi ambacho sote tumeamua kusimama pamoja kwa kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuiombea nchi yetu amani, utulivu, na kuwaombea Waislamu wote wa nchi hii, Mwenyezi Mungu awape utulivu, na Watanzania kwa ujumla Mungu aendelee kuwapa utulivu. Na haya huwa yanapita katika baadhi ya nyakati na yenyewe yatamalizika na tutarudi kukaa pamoja. Yule kijana ameomba radhi, lakini radhi yake ina mashakil makubwa, na hata ukisoma ndani ya Qur'ani kule katika surati Tauba sura ya aya 9 pale utaona Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia habari ya Tabuki, watu walikuwa wanafanya mambo machafu, alafu wanasema sisi kunna nakhudhu wa nal'ab. Mungu akawaambia abillahi wa ayati kuntum tastaziun. Sasa hayo yote sitaki kuyasema, tukipata nafasi tutazungumza zaidi, lakini wasemaji wapo wanaweza wakasema naye. Lakini Muhammad Issa tumemzoea, yeye ni mvurugaji, huwa anakurupuka. Mmesikia anaambia mimi ni mjumbe wa baraza la ulama, mimi sio mjumbe wa baraza la ulama. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana Sheikh. Allah.
Iqra FM.